Urusi imewaajiri wapiganaji wa Kiyemen kwa ajili ya vita na Ukraine. Ripoti zimeibuka zikidai kwamba Urusi imeajiri mamia ya wapiganaji wa Kiyemen ili kuimarisha vikosi vyake katika mzozo unaoendelea nchini Ukraine. Wapiganaji hawa, wengi wao wakiwa walihusika katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya muda mrefu nchini Yemen, wanaripotiwa kuvutwa kwa ahadi za mikataba minono na utulivu wa kifedha katikati ya hali mbaya ya kiuchumi nchini Yemen. Inadaiwa kuwa kampeni hii ya uajiri imewezeshwa na makandarasi binafsi wa kijeshi wanaohusishwa na Moscow. Vyanzo vinaonyesha kwamba wengi walioajiriwa wanatoka kusini mwa Yemen, ambako ukosefu wa ajira na umaskini umewaacha watu wengi wakiwa katika hatari ya kukubali ofa za kupata pesa kwa haraka. Wapiganaji hao wanadaiwa kupokea mafunzo ya msingi ya kijeshi kabla ya kupelekwa kwenye mstari wa mbele wa vita nchini Ukraine, ambako wanakutana na mazingira tofauti kabisa ya vita kuliko yale waliyoyazoea Yemen. Wachambuzi wanasema kuwa matumizi ya wapiganaji wa Kiyemen na Urusi ni sehemu ya mkakati mpana wa kuongeza vikosi vyake bila kuhitaji kuajiri askari wa nyumbani kwa wingi. Pia inaonyesha utayari wa Kremlin kutumia makundi yaliyo hatarini katika maeneo yenye mizozo kwa maslahi yake ya kijiografia. Wakosoaji wanasema kuwa uajiri wa wapiganaji wa kigeni unaozidisha hali tete ya Yemen, kwani nchi hiyo inaendelea kugawanyika na kukumbwa na mgogoro wa kibinadamu. Ushiriki wa wapiganaji wa Kiyemen Ukraine unaweza kusababisha lawama za kimataifa na hata kudhoofisha uhusiano kati ya Urusi na mataifa ya Mashariki ya Kati. Maendeleo haya yanaonyesha asili ya mzozo wa Ukraine kuwa wa kimataifa zaidi, ambapo wahusika wa nje wanachukua nafasi kubwa, ingawa idadi halisi ya wapiganaji wa Kiyemen haijulikani. Uwepo wao kwenye uwanja wa vita unaonyesha jinsi Urusi ilivyo tayari kwenda mbali kudumisha kampeni yake ya kijeshi. Waangalizi wanaonyesha kwamba mwenendo huu unaweza kuendelea kudhoofisha Yemen huku ukizidisha mvutano wa vita vya Ukraine. Jumuiya ya kimataifa inahimizwa kushughulikia hali hii ili kuzuia unyonyaji zaidi wa makundi yaliyo hatarini. Hii ni Media Wire Express na mimi ni Hassan Magulumali.